Kwa miaka sasa, soka la pwani limeonekana kusambaratika kwa kiasi kikubwa, huku vilabu vilivyowika na kutoweka vilivyotamba hivi sasa vimepotea. Wachezaji na vilabu wamekuwa wakitamba kwenye ligi za mtaani na kusalia mitaani. Coastal Heroes, timu ya jamii pekee kutoka kanda hii ya pwani ambao ndio wawakilishi pekee katika kaunti ya Mombasa kwenye michuano ya National Super League.
Hii ni timu ya jamii. Coastal Heroes ni timu ya jamii, lakini tunaomba zaidi jamii ijitokeze ije kusaidia. Maana vijana wetu sisi ni 100% timu ya Mombasa, timu ya Pwani, 100% timu ya Pwani. Vijana ni wa Pwani, wote ni wa kutoka hapa. Wachezaji wote wa Pwani wale wazuri tuwalete hapa. Hatuwezi wachukua wote, lakini tunawachukua na kila mwaka wengine wanatoka, wengine tunachukua. Structure, uongozi, kwa vurugana kila mara hapa na pale haisaidii. Watu wakae chini, wakae vichwa pamoja, tuzungumze, tuone mpira, tutoe ubinafsi. Mimi nitasema watu wengi wana ubinafsi, tutoe hiyo ubinafsi. Ndio maana ndio mpira wake kaunti nyingi zinapata timu zao mabasi nini za kusafiria. Hapa Mombasa hakuna. Hakuna. Maana kama unaenda let's say una game Migori, kuna timu iko Migori ama Awendo, transport yenyewe ni 110, 100, 110,000 transport peke yake. And then kuna wachezaji kulala, kula. Sasa zile njia kutumia ni kuchanga wadhamini wale tunawajua, na unajua kila saa ukimfuata mtu mmoja leo akupa 20,000, kesho ukimrudia anakuambia hana. So tunachanga, saa nyingine tunaenda na matatizo makubwa. Saa nyingine inabidi tupunguze idadi ya wachezaji tunachukua, saa nyingine ndio wachezaji 11 peke yake na coach mmoja. Kula pia ni tabu, mchezaji unampa kitu kidogo. Saa nyingine tunalala kwenye magari, bora ile mechi tucheze tusipeane. So tunawaomba mje mtushike mkono, tujaribu mwaka huu tupandishe timu iende Premier League. Watu at least tuwe na tujigambe, timu yetu ya Pwani pia iko ligi ya Kenya ya juu yasikika, na iko talanta hapa na iko uwezekano, na lazima tushikane mikono. Wadhamini pia tunawahitaji kwa marefu na mapana. Si lazima utoe pesa nyingi, kidogo labda uje usimamie transport, mwingine asimamie maji, mwingine asimamie kulipa wachezaji kidogo, mwingine asimamie hapa na pale, na tutakwenda mbele pamoja. Wadhamini, njooni mshike vijana hawa, tuache kulalamika wameingilia uwizi ama wameingilia hiyo kushika mapanga. Bila nyinyi hakutafika pahali. So tunawahitaji na mnatuhitaji.
Tuna mategemeo labda mbeleni itabadilika, itakuwa mzuri, na hiyo ndio hope yetu na jamii kwa ujumla. Kitu tunaweza sema ni hapa sio rahisi, hiyo ndo yani sio rahisi kikwetu. Kwa hiyo watu watuvumilie pia, kwa mafansi wetu wajitokeze tu hii season, na uhakika hatuta disappoint kama hizo season za nyuma mbili zenye tumekuwa tukifight relegation a lot of time, na shida ni ile ile tu, sponsorship.
Kuna Licha ya changamoto inayokumba klabu hii ya Pwani, ukosefu wa ufadhili, uhaba wa kifedha na fitna za uswahilini, bado wana matumaini ya kuwania ligi kuu nchini msimu ujao. Kutoka dimba la Baptist, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.